Wewe mambo vipi? Shwari.
Bwana, hongera sana mzee wangu.
Nanyi hongereni sana pia.
Umefanya makubwa sana Kenya, show yako ya Tusker.
Nawashukuru.
Sasa hivi tuko Kahama, lipi la kuambia wana Kahama?
Burudani unajua hii tunaelekea kwenye New Year's Eve. Tumeleta burudani Kahama, watu wafike, na leo napanda mapema sana. Saa 5 nitakuwa niko kwenye stage. Kwa watu wafike mapema kwa sababu ukichelewa tutasikia mimi nishamaliza nimeondoka, kwa sababu naweza nikasafiri, sijajua, naweza kwamba pilot wangu anirushe usiku au sijajua, kesho inategemea. So wafike mapema, nifanye show mapema ni tuondoke.
Imekuwa kawaida sasa hivi kwa Diamond kutumia jeti kuzurura nchi fulani kwenda nchi fulani, miji fulani kwenda miji fulani. Tuna plani gani? Jeti yetu iko njiani au ndio hii ambayo tumetoa nayo Kahama?
Show jeti yangu na mambo kidogo, ninunua jeti, nimelipa fedha tokea kutapeliwa, lakini nimefikisha katika mamlaka husika. Ongea na pigia tu Mheshimiwa Nikie Mbarawa pia alinisaidia, kampigia kakaangu Hamza anasimamia mamlaka ya anga pia naye alinisaidia. Na sasa hivi serikali kwa ujumla pia inanisaidia kuhakikisha napata haki yangu. Of course nilipa fedha nyingi, it was over, ilikuwa ni kianzio tulilipa kama zaidi ya bilioni 4. Lakini sasa watu ambao niliwatumia watakuletea ujanja ujanja. Sasa kwenye serikali ya Tanzania hawezi kuleta ujanja ujanja, ukileta ujanja sisi tutakufanya ujanja. Kwa swala lipo ndio ametuchelewesha. Sisi tukiwa tuna ndege yetu zamani sana, tunazunguka ndege yetu. Nafikiri ndege kama ambayo nilitumia wakati niko Marekani, ndege yangu ilikuwa kama vile. Lakini yenyewe ilikuwa Challenger 601. Mwana bwana. So ametuchelewesha, lakini Mungu ana makusudi yake, kwa sababu nilikuwa nisha plan mpaka kufika mwaka huu nilikuwa sitaki tena kusafiri na ndege za commercial. Nilikuwa nataka nisafiri na ndege yangu tu. Apart from that pia nilikuwa nataka watu wengine wanataka kutumia watumie, kwa sababu Tanzania hatuna ndege kubwa za vile. Naona nikisafiri nchi zingine labda nakuwa nikitumia ndege za nchi zingine kidogo zinakuwa kubwa zaidi. Nyumbani kwetu tunazo mfumo hizi, hatunaga zile kubwa sana. Sasa mimi nilikuwa nimenunua kubwa ya kwangu, ila wakaniletea ujanja, wakaniingiza mjini kidogo, wakanipiga kama bilioni 4 na kitu. Unajua na niliyota nazungumza nao kwa kipindi hapa. Polisi wanafahamu. Yaani nilikuwa nafuatiliwa na serikali, wanasaidia kuona haki yangu nipataje, na wameshaanza kidogo kiasi kuanza kurudisha. So unajua ukipiga bilioni 4 unapagawa, kwa hiyo nilipigiwa mwaka jana ujue. Tuliwalipa kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana, tulitegemea jeti mpaka kufika mwezi wa 8 mwishoni ushafika. Kazingua soka tu. Kwanza wakatuvunjisha heshima, kuonekana kama tumetangaza uongo, tumeonekana tumetaka sifa, tushamaliza maisha ya sifa. Sasa hivi ni wakati wa kufanya vitu ambavyo tunaipa nchi yetu hadhi na thamani. Vitu wa kufanya vitu ambavyo vijana wengine nao wanaangalia kuona kama kile kitu kinawezekana. Na mimi mara nyingi ni mtu ambaye napenda kutumia nafsi yangu kuonyesha vijana wenzangu wa Kitanzania, hususan tunatokea chini, kwamba kila kitu kinawezekana. Tunatakiwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu, uheshimu watu, ufanye kazi kwa bidii, ukiwa lele mama ufanikiwe. Na lazima yani ukubali changamoto, utakutana na matusi, utaambiwa uwezi, utaambiwa nini, utaambiwa kila kitu. Mimi nishaambiwa kila kitu, nishaambiwa sijui kuimba, sio mwanamuziki, sio nini. Lakini naenda mdogo mdogo naji nafika mbali, au vibaya. Kwa hiyo napenda kufanya vitu vya kwa watu waone kwamba kila kitu kinawezekana. Na that was my main point ya kununua ndege pia. Wakajaribu kuniingiza mjini, lakini niko napambana nao, hawataite.
Okay, sasa. Okay, umekuwa ukifanya kazi sana, umeonekana sehemu tofauti tofauti, shows nyingi.
Wataite.
Hatumuoni Diamond akipumzika, umeona? Hatujawahi kumuona labda ametoka.
Nitapumzika, napumzika nini mimi sasa hivi nina raha gani? Na ndege yenyewe nilizulumiwa. Sasa nitapumzika nini?
Piga lalo.
Eh?
Shukrani sana.
Ya mtazamaji na msikilizaji ebane, huyu ni Diamond Platnumz ambaye ulikwenda kumsikia hapa, mwanamuziki ambaye sasa hivi ni namba moja Tanzania kama vile anavyojieleza na katika media mbalimbali. Na hii ni KC1 moja kwa moja ilikuwepo maeneo ya Kahama na kutimba na kusikiliza na kukuletea uhondo ambao Diamond Platnumz ambaye alikwenda kuongelea, na hichi ndicho kitu ambacho amediri sana na kusema kwamba kaitapeliwa bilioni 4 zenye alikuwa akiandaa kuhusu private jet yake ambayo tayari alikuwa ameshalipia, na hivyo hatujui kama ilikuwa ni ndege aina gani, helicopter au maana tunazoziona ndege hizi za kina Davido ni ndege ambazo ni hatari sana, lakini alidai kwamba ni ndege yake ilikuwa ni ndogo. Lakini moja kwa moja mchawa mkubwa sana wa Ali Kiba na Harmonize ambaye anakuwa ni Mwijaku, yeye alitrend na kuongea kwamba angeliibiwa bilioni 4 asingeweza kumdhulumu nani? Asingeweza kumdhulumu Harmonize alivyojiachia katika lebo hiyo ya King ya WCB. Na hii inakuja ni moja kwa moja Diamond Platnumz ambaye ameitwa Mr Misifa, ambaye mara nyingi sana alijinadi kwamba yeye ni mwanamuziki tajiri Afrika Mashariki, na anajinadi kwamba yeye ndi mtu anao. Lakini pia vile vile ukiangalia hapo yuko na Zuchu. Mara nyingi sana Diamond amekuwa ni mtu wa kutembea sana ma private jet, akienda sehemu mbalimbali anatumia kuonekana akiwa kwenye ndege. Lakini wengine waimbaji ni kwamba wao wanaweza wakasafiri kwa ndege yoyote ile, maana usafiri wa ndege sasa hivi kwao ni kitu cha kawaida, lakini hauwezi ukawaona wakiwa wamejiposti na kujiweka kwamba wao ndo kila kitu wanazo. Lakini kwa Diamond Platnumz ambaye ndo imeshakuwa fashion yake, kila muda haonekani kwenye mitandao kama watu wanavyoongea, hiyo imeleta gumzo sana, na Mwijaku anazidi kuandama na kusema kwamba kamdhulumu Harmonize pesa nyingi katika kipindi ambacho Harmonize aliamua kujiachia na lebo yake. Leo huyu akiwa na bilioni 4 ambazo kazulumiwa, angelikuwa yuko wapi? Lakini amedai kwamba viongozi mbalimbali wamezidi kufuatilia hili swala. Upi mtazamo wako? Na ndio maana KC1 katika viunga vile vya show za Kahama ilikuwa imetimba na kuamua kukuletea kitu.